Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Pasco Yohana Haonga. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba niweze kuzungumza na ninyi kupitia waandishi wa habari kuhusu dosari mbalimbali zilizojitokeza katika zoezi la uandikishaji katika daftari la mkazi, zoezi ambalo lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 na zoezi hilo likahitimishwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ndugu zangu wa Tanzania, kilichotokea katika zoezi la uandikishaji kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024, kilichotokea katika mchakato huu wa kuandikisha majina ya wapiga kura katika daftari la mkazi, kuna dalili za kile kilichotokea mwaka 2019 kuweza kujirudia tena mwaka huu 2024. Mwaka 2019 tunajua wote kwamba hapakuwa na uchaguzi, bali palikuwa na uchafuzi wa mwaka 2019, uchafuzi wa serikali za mitaa. Badala ya kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, palikuwa na uchafuzi. Sasa mwaka huu 2024 patatokea uchafuzi mwingine wa mwaka 2024. Na uchafuzi huu tumeona katika hatua za awali kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la mkazi ambalo limefanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Baadhi ya dosari ambazo zimejitokeza katika zoezi hili, dosari ya kwanza ni kwamba watendaji wa vijiji na kata wameingilia zoezi la uandikishaji na wameharibu kabisa zoezi hili la uandikishaji. Ukisoma kanuni za uchaguzi wa wenyeviti wa vitongoji, vijiji pamoja na wenyeviti wa mitaa na wajumbe, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 kinawazuia watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata kuweza kuingilia zoezi la uandikishaji na kinawazuia kushiriki katika zoezi hili la mchakato wa uandikishaji pamoja na zoezi zima la kuandaa orodha ya wapiga kura katika daftari la mkazi. Sasa kilichotokea, kwa mfano jimbo la Mbozi, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata mbalimbali wameingilia zoezi hili na wameharibu zoezi hili kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, kata ya Shiwinga, mtendaji anayeitwa Lwambano ambaye ni mtendaji wa kata alikuwa anawafukuza mawakala wa Chadema kwenye vituo vya kuandikishia wapiga kura. Kituo ambacho kilikuwepo ofisi ya kijiji cha Hatelele ambapo ndo makao makuu ya kata ya Shiwinga, wakala alifukuzwa, alikuwa haruhusiwi kabisa kukaa pale kituoni, aliambiwa akae mbali. Lakini pia na mawakala kwenye vituo vingine nao katika kata hiyo hiyo, kijiji hicho hicho cha Hatelele, mawakala waliambiwa wakae mbali, wasikae karibu wakati zoezi linaendelea kuandikisha wapiga kura. Na aliyekuwa anatoa amri hiyo ni mtendaji huyo anaitwa Lwambano, ambaye ni mtendaji wa kata, ambaye anazuiliwa na kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 cha sheria hizi za uchaguzi, kanuni za uchaguzi ambazo zilitungwa. Sasa hii ni hatari sana, kwa sababu mawakala hawa walikuwa pia hawaruhusiwi kuchukua takwimu ya mwisho baada ya kuandikisha. Chama cha siasa ambacho kimepeleka wakala ambaye ameapa, wajibu wake ni pamoja na kuangalia na kufuatilia zoezi linavyoendelea la uandikishaji. Lakini mtendaji wa kata ya Shiwinga alizuia mawakala wetu wasisogee kabisa kwenye zoezi wakati zoezi la kuandikisha linaendelea, wala wasichukue takwimu. Kwa hiyo mawakala walikosa kujua hata idadi ya wapiga kura walioandikishwa. Na swala hili tuliweza kuliripoti kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Mbozi, tuliripoti, lakini jambo hili halikufanyiwa kazi. Ndugu wa Tanzania, pia kitu kingine kilichotokea, mtendaji wa kata hii ya Shiwinga alihusika kubandika majina ya wapiga kura. Kanuni ya 10 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3 kinamzuia, lakini yeye ameshiriki zoezi hili na ameenda kubandika majina ya wapiga kura tena usiku. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna kijana mmoja anaitwa Juma Nzoa ambaye ni mkazi wa kijiji cha Telele, ni mkazi wa kitongoji cha Nyeri kijiji cha Telele kata ya Shiwinga. Wakati ametoka kwenye shughuli zake usiku, amepita kwenye ofisi ya kata ya Shiwinga, amekuta mtendaji wa kata akishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, akiwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee mmoja anaitwa Mzee Dule, wanabandika orodha ya wapiga kura kwenye ofisi ya kata. Sasa swala hili alipojaribu kuhoji kwa nini mtendaji unafanya tukio kama hilo au kitendo kama hicho, mtendaji akishirikiana na viongozi wa CCM wa kata walimpiga yule kijana, walimjeruhi kijana anaitwa Juma Nzoa wa Telele, alijeruhiwa, alipigwa sana, eti kwa nini anahoji. Hili jambo ni jambo baya sana, na niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, watu ambao wataenda kuharibu, wameharibu zoezi hili hadi sasa na wataenda kuleta machafuko katika jimbo la Mbozi na maeneo mengine ni hawa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, ambao kwa sababu ukimwona mbuzi kwenye mti ujue kapandishwa. Kwa sababu baada ya kuripoti tukio hili kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, bado mtendaji huyu wa kata aliendelea kuingilia zoezi hili. Kwa maana yake zoezi hili lina baraka za msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Mbozi. Lakini sio mtendaji peke yake wa kata ya Shiwinga, pia mtendaji wa kata ya Mlowo ameingilia sana zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Alikuwa anaenda vituoni mara kwa mara, anatoa maagizo kwa waandikishaji. Mtendaji pia wa kata ya Igamba ameingilia zoezi hili la uandikishaji. Alikuwa anajaribu kuwazuia mawakala wetu kwenye vituo. Kwa hiyo na maeneo mengine, na hadi ukienda pia kata kama za Bara, kata za Itaka na maeneo mengineyo, watendaji wamehusika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo zoezi hili limeingiliwa na watendaji wa vijiji na kata maeneo mengi katika mkoa wetu wa Songwe, lakini jimbo la Mbozi mimi ni shahidi kwa sababu ninaishi maeneo haya, nimeona swala hili. Viongozi wetu wa jimbo, mwenyekiti wa jimbo Mwalusanya pamoja na katibu wa jimbo wamefuatilia kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado waliendelea kukaidi watendaji wa maeneo haya. Jambo lingine ambalo limejitokeza kati ya tarehe 11 hadi tarehe 20 wakati wa uandikishaji wa wapiga kura, jambo lingine lililojitokeza ni kuongeza idadi ya majina katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jimbo la Mbozi wameongeza majina hewa kwa zaidi ya 90%. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa zaidi ya 90% majina yameongezwa kwenye vituo. Mawakala wetu walikuwepo maeneo hayo. Orodha ile au idadi ile au takwimu ile ya mwisho ambayo ilikuwa imebandikwa kufikia tarehe 20 mwezi wa 10 2024, siku ya juzi, kufika saa 12 jioni, yale majina yaliyokuwa yameachwa kwenye yale madaftari ya mkazi, takwimu ile imekuja kuwa tofauti na takwimu ambayo imebandikwa tarehe 21 siku ya jana, imekuwa ni tofauti kabisa ile takwimu. Majina yameongezeka mengi sana. Kwa mfano, kitongoji cha Tazara ambacho kipo kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Mlowo, ambacho mwenyekiti wake wa kata ya Mlowo yuko hapa, anaitwa Mwazembe, atakuja kuzungumza mwishoni, kwa sababu mamlaka ya mji mdogo wa Mlowo inaundwa na vitongoji 24. Yameongezwa majina 79 kwenye kitongoji cha Tazara. Lakini kitongoji cha shule Kitongoji cha shule, kituo cha ofisi ya kitongoji, ofisi ya kitongoji cha shule yameongezwa majina 69. Awali yalikuwa majina 966 hadi kufikia tarehe 20, siku ya juzi tarehe 20 mwezi wa 10 saa 12 jioni kituo kinapofungwa, majina yalikuwa 699. Kwa hiyo majina yameongezeka 69. Lakini pia kituo cha shule ya msingi Itete ambacho kipo shule ya msingi Itete ambacho kipo kitongoji cha Mloo, si ndio? Kitongoji cha shule, kwa sababu kitongoji cha shule kulikuwa na vituo vinne. Kulikuwa na vituo vinne. Sasa kituo hicho kinachoitwa shule ya msingi Itete yameongezwa majina 42. Awali wakati zoezi linahitimishwa tarehe 21, tarehe 20 jioni juzi, majina yalikuwa 933, ambayo ndio orodha hiyo ambayo ndio takwimu ambayo wakala wetu aliwakabidhi viongozi wetu wa chama kata, yalikuwa majina 933 siku ya kufunga zoezi. Na baada ya kubandika majina hayo jana tarehe 21, majina yameongezeka kutoka 933 hadi kufikia majina 975. Hiyo majina 42 yameongezwa katika kituo hicho cha shule ya msingi Itete. Lakini ukienda maeneo mengine, kwa mfano shule ya msingi Rutumbi ambapo ni kitongoji cha Kiwanda, kitongoji ambacho hata mwenyekiti wetu wa kata hapa anaitwa Mazembe amejiandikisha katika eneo hilo. Kituo cha shule ya msingi Rutumbi yameongezwa majina 68. Kwa hiyo kwenye kituo hicho, kwa sababu palikuwa na vituo viwili katika kitongoji hiki cha Kiwanda, palikuwa na vituo viwili. Kituo kimoja kilikuwa shule ya msingi Rutumbi, ambapo kwenye kituo cha shule ya msingi Rutumbi yameongezwa majina 59. Lakini palikuwa na kituo kingine kinaitwa kituo cha ofisi ya Bwana Misitu, yameongezwa majina 68. Jumla ya majina yaliyoongezwa kwenye vituo viwili, kituo cha shule ya msingi Rutumbi na kituo cha ofisi ya Bwana Misitu karibu na Angelix pale, jumla majina yaliyoongezwa kwenye vituo viwili hivi na majina 127 ndiyo yaliyoongezwa. Lakini ukiangalia maeneo mengine pia, ukienda kwa mfano kata ya Igamba, kijiji cha Msanyila, kituo cha Nantengo na kituo cha Nantego ambacho hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 10 2024 saa 12 jioni, baada ya kuhitimisha ile zoezi la kuandikisha wapiga kura waliokuwa wameandikishwa kwenye daftari la mkazi walikuwa 427. Lakini majina yalipobandikwa tarehe 21 siku ya jana, majina yaliyoongezwa jana tarehe 21 mwezi wa 10 2024 yaliongezeka majina 82 na kufikia majina 509. Kwa hiyo kutoka majina 427 yakafikia majina 509. Kwa hiyo wameongeza majina 82. Hicho ni kituo ambacho kipo kitongoji cha Nantego, ambacho pia kulikuwa na kituo hapo miongoni mwa vituo ambavyo vipo katika kijiji cha Msanyila. Kituo kingine katika kijiji hicho cha Msanyila, kituo kingine kinaitwa Kaewa, ambacho kilikuwa kitongoji cha Kaewa. Hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 10 2024 jioni, wakati zoezi linafungwa, walijiandikisha watu 502 au wananchi 502. Lakini majina yalipobandikwa jana tarehe 21, alipobandikwa majina jana jioni, jana majina 73 yaliongezwa na kufikia majina 576. Kwa hiyo majina kutoka 509 yakafika 576. Kwa hiyo majina haya, ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania, majina hayo yaliongezwa kwenye kijiji hicho cha Msanyila. Lakini pia kituo kingine, kijiji cha Msanyila, kuna kituo kinaitwa Itinkinya.
Waliongeza majina mengi ya kutosha. Bado ukienda pale Igamba, kijiji cha Igamba majina yameongezwa, kijiji cha Itepula majina yameongezwa. Ukienda kata ya Shiwinga wameongeza majina. Kata ya Shiwinga kituo cha Makua ambacho kipo kijiji cha Makua wameongeza majina zaidi ya 60. Kwa ni maeneo mengi ambayo jimbo la Mbozi wameongeza majina, maeneo mengi sana. Na ukitaka kujua kwamba majina haya yameongezwa, unaangalia ile orodha ambayo wakala wetu aliyekuwa kituoni kuanzia tarehe 11 hadi tarehe, na ukiangalia ameandika yeye mwenyewe, amejaza yeye mwenyewe kwa mwandiko wake, ameweka sahihi yeye mwenyewe kwa mwandiko wake, na ule mwandiko unafanana, sahihi zinafanana kabisa, ni mwandiko wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni afisa uandikishaji, ambaye ndio msimamizi wa kile kituo, msimamizi msaidizi. Ameandikisha yeye mwenyewe majina yale na ameweka sahihi yeye mwenyewe. Na ndicho kilichofanyika maeneo mengi. Yako maeneo mengine wameongeza majina, hakuna sahihi za watu walioandikishwa. Yako maeneo mengine ameandika yule afisa mwandikishaji yeye mwenyewe ndio alikuwa anaandika hizo sahihi yeye mwenyewe. Kwa hiyo na maeneo mengi haya wamefoji sahihi, kitu ambacho ni hatari sana. Kwanza kufoji sahihi kisheria, hawa watu wanatakiwa washtakiwe kisheria kwa sababu kufoji sahihi ya mtu ni kosa kubwa sana la jinai. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mambo haya ni mambo mabaya sana. Zoezi hili ambalo limefanyika kwa muda wa siku 10 kwa wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe na maeneo mbalimbali limeharibiwa sana sana sana. Leo kwa mfano, kuna sheria ilipitishwa bungeni pale mwaka huu 2024 ambayo ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya mwaka 2024 kifungu namba 10 kifungu kidogo cha kwanza C. Hiki kifungu kimetoa mamlaka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ambaye ni kada wa CCM, ambaye ana mgongano wa maslahi kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, mwezi ujao, Mohamed Mchengerwa kada wa CCM ndiye ambaye ofisi yake imesimamia zoezi hili. Limepoka sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C ambacho kinataka zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa liweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio sheria ilitungwa mwaka huu pale bungeni. Lakini zoezi hili limepokwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni kada wa CCM, ambaye ana maslahi na uchaguzi huu. Na hatumpingi Mchengerwa kwa sababu eti ni mkwe wa Samia, hapana. Hatumpingi Mchengerwa kwa sababu Rais Samia alisema ana kifua kipana, si ndio? Bali sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinazuia watu wengine kujishughulisha na shughuli hii, kinataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mimi nimpongeze sana, niwapongeze sana waliofungua kesi ya kumzuia waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu au kuzuia TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu. Kuna watu wa Tanzania wenzetu waliofungua kesi pale Dar es Salaam Mahakama Kuu. Bobu Wangwe, Mzee Buberwa Kaiza pamoja na Ananilea Nkya walifungua kesi ya kuweza kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesi hiyo imekuwa ikipigwa na danadana, na kesi hiyo ni kesi ya Watanzania, na kesi hiyo walizuia TAMISEMI, wamefungua kuzuia TAMISEMI isiweze kusimamia uchaguzi huu kwa sababu waziri wa TAMISEMI ana maslahi, ana mgongano wa maslahi na uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani refa ambaye ni refari anaenda kuchezesha timu mbili, timu A na timu B, alafu refari anasimamia ni mshabiki wa timu A, anawezaje kulitendea haki timu B?
Mchengerwa anawezaje kuwatendea haki wa Tanzania ambao wanataka kupigia vyama vingine kura? Anawezaje kutendea haki vyama vya upinzani kama Chadema, ACT na vyama vingine vya ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huu? Kwa sababu yeye ndiye anayetunga hizi kanuni, kinyume kabisa na sheria ya uchaguzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yeye ndiye anayetunga hizi kanuni, na yeye ni waziri na ni mwanachama wa CCM, ni mbunge aliyechaguliwa kwa tiketi ya CCM na ni waziri aliyeteuliwa na rais ambaye ni kada wa CCM. Kwa hiyo kuna mgongano wa maslahi. Moja kwa moja ataenda kukipendelea chama chake, Chama cha Mapinduzi. Na jambo hili tumeona kesi hii inapigwa danadana mahakamani hadi leo hatima ya waliofungua kesi haijapatikana na hatima ya Tanzania haijapatikana, kwa sababu kesi hiyo sio kina Bobu wangu, ile ni kesi ya Tanzania. Hadi leo majibu hayajatolewa, inapigwa danadana, na wanasema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kuchelewesha haki hii ya Watanzania ni kuweza kunyima haki ya Watanzania. Sasa mwisho wa siku wanataka wapige danadana, uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike mwezi wa 11 tarehe 27, ili kesi hii iendelee bado kupigwa danadana, na mwisho wa siku Watanzania waweze kunyimwa haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, na TAMISEMI ambayo imehodhi mchakato huu kinyume na sheria kabisa iendelee kusimamia, ili mwisho wa siku waweze kuipatia CCM ushindi wa kishindo ambao ni kinyume kabisa. Na ndio maana mwanzoni ninapoanza kuzungumza nimesema tunaenda kupata uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa mwaka 2024. 2019 tulikuwa na uchafuzi wa serikali za mitaa, tunaenda kuwa na uchafuzi mwingine wa serikali za mitaa, na tunaenda kuwa na uchafuzi kwa sababu ya dosari mbalimbali ambazo zimejitokeza. Kwa wito wangu mimi, bado serikali kama ina dhamira kweli, bado inatakiwa uchaguzi wa serikali za mitaa uweze kusimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kama ambavyo sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinavyotaka zoezi hilo lifanywe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio TAMISEMI. Lakini jambo hili ndugu zangu, niseme tu kwamba waziri wa TAMISEMI aache kupoka mamlaka ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hili jambo ni hatari sana, na watakaoenda kuleta machafuko katika taifa hili ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, kupitia watendaji wake wa mitaa, kupitia watendaji wake wa vijiji, kupitia watendaji wa kata. Maanake wameharibu zoezi hili. Tumelalamika sana jimbo la Mbozi, viongozi wa jimbo la Mbozi wamelalamika, viongozi wa kata wamelalamika, kata Mlowo, kata ya Shiwinga, kata ya Igamba na kata nyinginezo wamelalamika. Mpaka mimi mwenyewe nimeongozana viongozi wangu wa chama kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi wa Mbozi. Amesema mambo haya atayashughulikia, ameshindwa kuyashughulikia. Wameharibu sasa. Angalia, tumeenda kupata orodha ya wapiga kura feki, tumeenda kupata mamluki waliojiandikisha ambao hawahusiki kabisa kwenye vitongoji husika. Ukipata wapiga kura ambao ni feki, huwezi kufanya uchaguzi ambao ni huru na haki, hauwezi. Sasa jimbo la Mbozi tumekubaliana kwa pamoja kwamba mambo yafuatayo yatafanyika tarehe 27, lakini pia kuna mengine yatafanyika hapa katikati kabla ya tarehe 27, kwa sababu kwa ratiba ambayo inavyoonyesha kuanzia tarehe 21 siku ya jana hadi tarehe 27, baada ya kubandika orodha ya wapiga kura wale waliojiandikisha, kanuni nasema waliojiandikisha kupiga kura katika maeneo yao wanaruhusiwa kwenda kuweka pingamizi, ili wale ambao wamejiandikisha ambao ni mamluki, ambao ni hawaruhusiwi pale wameweka orodha feki, ile kanuni inaruhusu kwenda kuweka mapingamizi. Viongozi wetu wa chama wameagizwa na uongozi wa jimbo kuwaambia wananchi huko chini na kuwaelimisha waliojiandikisha wote, wakiwepo viongozi wa chama, kwa sababu viongozi wa chama nao wamejiandikisha pia, nao ni wapiga kura, pamoja na wananchi wengine watashirikiana kwenda kuweka mapingamizi wapiga kura feki walioandikishwa, ili tarehe 27 mwezi wa 11 wasipige kura. Hiyo ndo hatua namba moja ambayo viongozi wa jimbo wameichukua kwa jimbo la Mbozi. Tayari maagizo yameshatolewa kwa viongozi wetu kata zote 11 Waendelee kuweka pingamizi hadi hapo tarehe 27, kuanzia tarehe 21 siku ya jana hadi tarehe 27 waendelee kuweka mapingamizi kwa wale wapiga kura feki, wapiga kura bandia waliowekwa na watendaji kwa maagizo ya msimamizi wa uchaguzi na kwa maagizo ya Mchengerwa. Jambo la pili ni kwamba mapingamizi yakitupiliwa mbali, kama hayatafanyiwa kazi, kama hatatupiliwa mbali mapingamizi, kama mapingamizi yamewekwa alafu yatatupiliwa mbali, malalamiko hayatafanyiwa kazi kwa wakati, wakibeza au wakiwadharau wananchi watakaoweka pingamizi au mapingamizi, maana yake kitakachofanyika, hao walioandikishwa kinyume na utaratibu, wapiga kura feki, kato hawatapiga kura, hawataruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo ni rai yetu, mawakala wetu wote jimbo la Mbozi, katika vituo vyetu vyote zaidi ya 300 na kitu, tutaweka mawakala kote, wawazuie hao waliowekwa kinyume na sheria, orodha feki ya wapiga kura iliyowekwa waweze kuondolewa, waweze kuzuiliwa, wasije watu ambao wanatoka nje ya kitongoji husika wakapiga kura. Hao watu hawataruhusiwa kupiga kura kabisa. Tuko tayari kulinda haki yetu wana Mbozi, tuko tayari kuzuia hao wapiga kura ambao ni mamluki kwa gharama yoyote ile, hata kama itakuwa ni gharama kupoteza maisha yetu. Hatutakubali ujinga wa namna hiyo. Tumechezewa mwaka 2019, tumechezewa mwaka 2020, hatutakubali mwaka 2024 kuchezewa tena. Tuko tayari kupambana hadi tone la damu ya mwisho, kwa sababu tumechezewa vya kutosha, tumeumizwa vya kutosha, tumepigwa vya kutosha, sasa basi. Lakini jambo lingine, mawakala, tunajua huko mkakati unaoendelea wa kuingiza kura feki, kwa sababu haya majina yaliyokuwa yamebandikwa feki iko namna mbalimbali ambayo itafanywa, kwa sababu zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura hakuna vitambulisho vinavyotumika huko. Kama mtu jina lake liko pale anaweza karuhusiwa kupiga kura. Tumesema kwamba wazuiliwe, kwa sababu tutaweka mawakala ambao ni wenyeji wa maeneo husika, watazuiliwa. Lakini jambo la pili, tumesema kwamba kama wataka kupenyeza kura feki ambazo zinaandaliwa, tunajua tunatetesi jimbo la Mbozi, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe na maeneo mengine yote zinaandaliwa kura feki ambazo watapewa makada wa CCM. Anapoenda kupiga kura anazificha hizo kura. Akipewa yeye kura atakuwa na kura nyingine aidha mbili au tatu, atazitumbukiza na pia na ile kura nyingine moja watazitumbukiza kwenye sanduku la kupigia kura. Hicho kinapangwa, tunajua, kwa sababu kila wanapopanga watu wawili mmoja ni wa kwetu, kila wanapopanga watu watano mmoja ni wa kwetu, kila walipo wa sita wanne ni wa kwetu. Kwa hiyo tunafuatilia kwa ukaribu sana, tunajua kinachopangwa na kila kitu. Kwa hiyo hao wanaoandaliwa kupewa kura feki wajiandae, na kama kuna mtu amewatuma, huyo mtu hatawasaidia. Wanambozi tuko tayari kulinda haki yetu, tuko tayari kuwazuia wasiweke kura feki. Watazuiliwa na mawakala wetu, watazuiliwa na wapiga kura, watazuiliwa na wanachama wetu, bila pia watazuiliwa na watu wengine, bila kujali vyama, itikadi ya vyama vya siasa, kwa sababu hatuwezi kujenga nyumba ya ghorofa kama tumeanza na msingi wa tofali mbichi. Unajenga tofali mbichi alafu nataka eti ujenge nyumba ya ghorofa. Mwakani ni uchaguzi mkuu, uchaguzi wa madiwani, uchaguzi wa mbunge na uchaguzi wa rais. Hatuwezi kwenda kupata diwani mzuri, madiwani wazuri, hatuwezi kwenda kupata mbunge ambaye atatokana na kura za wananchi na rais atakayetokana na kura za wananchi, ikiwa huku chini tumeshaanza kuharibu tayari kwenye serikali za mitaa. Ni hatari sana. Hawa viongozi hawa waliopita kimchongo mwaka 2019 kwa miaka mitano waliokaa, walikuwa waitishi mikutano ya hadhara kwa miaka mitano, hawajasoma mapato na matumizi kwa miaka mitano. Wanasubiri msiba ukifika ndo wanaanza kuomba eti nataka tuna matangazo ya serikali, anataka hodhi msiba. Watu wako pale kuomboleza ndugu yao amewaacha, anataka kuhodhi msiba, Atumie masaa mawili kutoa matangazo ya serikali, kwa sababu wananchi waliwakataa, kwa sababu hawakupita. Wananchi hawakuwachagua, walipita kimchongo, walipita bila kupingwa. Sasa hatutarajii trip hii apite mtu bila kupingwa tena. Hatuko tayari tena, hatuko tayari tena, tumekataa kato kato, tumekataa kabisa. Kwa hiyo jambo hili naona nataka kujirudia tena mwaka 2024, watu wapite tena kwa uhuni uhuni tena kama mwaka 2019. Wanambozi hatuko tayari, Watanzania hatuko tayari, hatuko tayari kupata mateso mengine kwa miaka 5, kwa sababu huku kwenye vitongoji, huku kwenye mitaa ndiko ambako kunatokea misiba, huku ndiko kunatokea matatizo. Ukiambiwa nenda kachukua barua ya kwenda kumdhamini ndugu yako polisi, wanaoandika ndo hawa hawa. Huku ndo kuna barabara za mitaa ambazo mpaka leo haziko vizuri, kwa sababu hawashirikishi wananchi, ambako ndo kuna michango ambayo ni michango mikubwa ambayo wananchi hawashirikishwi, utadhani wanajenga mnara wa Babeli, ambako huko chini ndio kuna matatizo makubwa, wanakula pesa za wananchi, ndiko ambako mambo takataka zote zipo huku. Sasa wamefanya kwa miaka 5 imetosha. Sasa tunaenda miaka mingine 5, hatutakubali wanambozi, hatutakubali wa Tanzania, tuko tayari kupambana hadi tone la damu ya mwisho. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia ajue kwamba hata ile 4R ambazo wameendelea kuzihubiri, yale maridhiano ambayo wameendelea kuyahubiri, ajue kabisa kwamba na Watanzania wameshajua kabisa kwamba lile ilikuwa ni changa la macho. Ajue kabisa kwamba Tanzania wameshajua kabisa ile ilikuwa ni kuwapotezea Watanzania muda ili uchaguzi wa serikali za mitaa ufike, ili wafanye uchafuzi kama mwaka 2019. Alikuwa anazungumza yale maneno ili ifike mwaka 2025 wafanye uchafuzi mwingine kama mwaka 2020. Watanzania hatuko tayari. Waliopita bila kupingwa miaka 5 iliyopita inatosha. Kama kuna mtu mwingine anataka kufanya hivyo, ajue naye atapita bila kupingwa. Unaweza ukapanga wizi, na wizi ni dhambi. Na hata ukisoma Mithali 34, Mithali 14 mstari wa 34, Biblia Takatifu imeandika haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Hatutaki taifa lenye dhuluma, tunataka taifa lililotamalaki haki. Tunataka Mheshimiwa Rais ajue kabisa kwamba mchakato huo wa uandikishaji wa daftari la mkazi kwenye vitongoji, haki ya wananchi imeshapokwa tayari. Uchaguzi hautakuwa huru, hautakuwa wa haki kwa sababu ameshakosea mchakato tayari. Ajue kabisa Watanzania hatakuwa tayari. Anaweza akapanga kunyang'anya, anaweza akachanganya, akapanga kupora, lakini hatujui. Magufuli naye alipanga hivyo hivyo, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa leo unapanga, kesho Mungu anapanga jambo lingine. Hatutaki turudi huko sisi. Baada ya kuzungumza haya, ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba sasa mwishoni, kabla sijahitimisha, ninaomba sasa mwenyekiti wa Chadema kata ya Mlowo atajitambulisha hapa, aweze pia naye kuongezea baadhi ya vitu ambavyo ameviona ndani ya kata ya Mlowo, na vingi nimeviongea hapa, lakini vingine nitaviongezea au vingine nitasisitiza. Karibu sana mwenyekiti wa kata ya Mlowo uweze kuongezea, then baada ya hapo baadaye tutaweza kuhitimisha. Asante sana.
Nafikiri ndio ukweli mtupu. Dhamira ya serikali kututangazia uchaguzi tarehe 11 mwezi huu kwa ajili ya uandikishaji, tumefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu na kuwafanya watu wasahau yale yaliyopita 2019 2020. Tumekuwa wahanga wa kuunga juhudi za serikali kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa uhuru na haki, lakini kinyume chake na taswira zinazokwenda kutuonyesha mbele kwa kweli hazileti afya. Na sisi tulifikiri kwa mujibu ambao rais ameufanya tangu alipoingia madarakani, kuna nchi nyingi tulikuwa tumekata mahusiano, tulikuwa tuna mahusiano vizuri, amezitembelea na kurudisha mahusiano kati ya Tanzania na sisi, si ndio? Kwa hiyo kutoka hapo tunaamini hata kwenye uchaguzi anakuja kuleta mapinduzi ya kutokurudia yale ya 2019 na 2020. Sasa kwa mianya hii ambayo imeanza kuonekana na watumishi hao waliopo huku chini na mwendelezo wanaofanya, ni dalili tosha kabisa kwamba zinaenda kutuletea njia ambayo sio sawa, na huku ni kuchelewesha maendeleo ya nchi hii. Kufanya haya ni kudumaza maendeleo ya nchi hii. Lakini kama tuna dhamira ya kweli kufanya maendeleo ya kuliendeleza taifa letu, lazima tukubali kufanya vitu ambavyo ni rafiki kwa kila mtu.
Hili halitatupa afya kwa vyovyote itakavyokuwa. Tuna imani haya mambo yarekebishwe, yawe sawa, viongozi wapatikane kama wanavyotangaza kwamba watu wachague kiongozi aliye bora, na huyo ndiye tunayemtaka ili tuweze kupata maendeleo. Hatuwezi kupata viongozi wanaoongoza watu huku wanaibu, ni jambo ambalo haliwezi kupatikana kwenye nchi na hatupendi kuirudia tena. Na mimi nikushukuru sana mheshimiwa kwa hayo tuliyoainisha, yako sahihi 100%. Tunazungumza haya si kwa sababu ya familia zetu, ni kwa sababu ya taifa letu, ili tuweze kuwa na maendeleo ambayo ni sawa na ni endelevu kwenye taifa hili. Nafikiri viongozi waweze kulichukulia kama swala ni hicho kama hizo zingine, ili tuweze kufika kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Baada ya kusema niishie tu hapa kwamba ninachokisubiri hapa ni kwenda kwenye utekelezaji, kwa sababu ukiangalia mawakala wetu walichokuwa wanakifanya, mtu wa kwanza anaitwa Anyimike Msongori mpaka tarehe 20, mtu wa mwisho anaitwa Elisha Mdoro Mlonde, si ndio? Sasa wanakwenda kuongeza majina mengine zaidi 59 kutoka watu 1761 mpaka 1820. Sasa tunajiuliza hawa waliandikishwa wapi, wakati kanuni zinasema mawakala waliopo pale lazima waziangalie sura za wale watu na kuwafahamu kuwa ni wakazi halali. Hawa wengine wanawakuta wapi? Na waanzilishi wa haya mambo ni makarani walioteuliwa na serikali kwenda kwenye vituo, wameandaa haya mambo. Sasa hili ni la kwanza, hatujui wakati wa kupiga kura wameandaa nini. Hatutakubali. Nchi ni ya kwetu, kila mmoja ana usawa na ana haki kwenye nchi hii. Tupate kiongozi, si lazima atoke kwenye chama changu, hata kitoka kwenye chama kingine, lakini amechaguliwa na watu kwa kura halali, tutapeana mikono, maisha yaendelee. Lakini sio kumletea mtu kiongozi, ni kosa kubwa sana, ila huwezi kujua, na hilo hatutakubali. Mimi niombe tu kwenye kata yangu, vijana wangu wote na wanachama wangu wote na wasio wanachama wangu, hata wana CCM wenyewe, tukubaliane, hatutokubali kuona mtu anapita bila kupingwa au hajachaguliwa. Sisi hatuna lugha ya kunyamazisha watu. Watu watafanya kutafuta haki yao kwa namna watakavyotafuta.
Asante sana. Sasa ndugu zangu, waandishi wa habari, hapa tumezungumza haya, bado tutaendelea kuwaita katika hatua za mbeleni, tutaendelea kuwaita kwenda kuzungumza mambo mbalimbali yaliyojitokeza, kasoro mbalimbali, dosari mbalimbali. Inawezekana leo tumezungumza haya, lakini wako viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, wako viongozi wetu labda wa wilaya, wako viongozi wa ngazi labda ya mkoa, wanaweza kuzungumza kwa hatua za baadaye. Inawezekana pia viongozi wetu wa chama taifa kazungumza kwa hatua za baadaye. Tunaomba haya tuliyozungumza sisi kama wanambozi yaweze kuwafikia wanambozi, yaweze kuwafikia Watanzania, yaweze kumfikia waziri wa TAMISEMI, yaweze kumfikia Mheshimiwa Rais, lakini pia yaweze kuwafikia pia wahisani wetu wa maendeleo, ambako Mheshimiwa Rais anaenda kwenda kuomba pesa. Wanaomba pesa huko, wanaenda kuomba pesa za maendeleo, wakija huku pesa hizo wanazielekeza kwenye hizi chaguzi. Baada ya kufanya chaguzi ambazo ni za huru na kweli, za huru na haki, wanaenda kufanya uchafuzi, wanatumia vibaya pesa za wahisani wa maendeleo. Na huko tunakoelekea, wahisani wa maendeleo ikiwezekana tafakari kuweza kuinyima Tanzania pesa, kwa sababu pesa hizi ambazo tunapewa kwa ajili ya kwenda kuwakandamiza wananchi, kwenda kuwanyima wananchi viongozi wao ambao itakiwa chaguliwa kidemokrasia. Michakato ya kidemokrasia Tanzania ni almost imeshakufa, imeuawa na CCM. Kwa hiyo wahisani huko mbeleni watafakari kutunyima pesa, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kuwa na taifa ambalo pesa zinatolewa kwa ajili ya maendeleo, pesa zinatolewa kwa ajili ya uchaguzi uhuru, pesa zinatolewa kwa ajili ya utawala bora, kwa ajili ya kuheshimu haki, kwa ajili ya haki za binadamu, lakini pesa hizo wanaenda kuzitumia kwa ajili ya kukinemesha Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuharibu chaguzi. Mwisho wa siku wahisani wajitafakari, Benki ya Dunia wajitafakari, na baada ya hapo mwisho wa siku ikiwezekana hizo pesa tunyimwe ili turudi kwenye mstari, kwa sababu najua Magufuli hizo pesa nyingi zilikuwa zimesitishwa. Samia alivyokuja na maigizo ya zile 4R, maigizo ya maridhiano, maigizo ya kustamiliana, hizo pesa zilianza kutoka, na baadaye haya anayoyafanya kuanzia serikali za mitaa, haya kuanzia zoezi la kuandikisha, na tunajua na mwakani atafanya tena. Inawezekana hawa wanaompa pesa hizo, hawa ndugu zetu wahisani wa maendeleo watafakari pesa hizo, ikiwezekana tunyimwe, kwa sababu huyu mama hana tofauti na Magufuli kabisa, tofauti yake hamna. Na amewahi kuzungumza yeye kwamba Hana tofauti na Magufuli. Na maana kusema kwamba anamleta Mchengerwa kwenye uchaguzi, kwenye nani, kwenye TAMISEMI kwa sababu Mchengerwa ana kifua kipana. Je, ndio kifua kipana hiki cha kuja kuharibu uchaguzi? Hiki ndio kifua kipana cha kuja kuharibu uchaguzi? Hapana. Samia ajitafakari, Mchengerwa ajitafakari. Hatuhitaji machafuko, na watakaoleta machafuko ya taifa hili ni Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kwenda kuharibu hizi chaguzi. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba jambo hili liwafikie mamlaka zinazohusika. Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kuja.